Mombasa hoye! Mombasa hoye! Leo sitauliza ile swali, lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu sasa timu yetu ya siasa imekuwa kubwa. Zamani tulikuwa na Mvurya na Owen Baya pande moja na Mungatana na Aisha, lakini sasa kupitia juhudi za Mheshimiwa Rais, timu ya siasa hapa Pwani imekuwa kubwa. Tuko na Abdulswamad, tuko na wabunge Mama Zamzam na Machele, tuko pia vile vile na Fulangenge, tuko na Mwinyi Ruweida, tumekuwa watu wengi sasa. Kwa sababu boss umetukubalia sasa kuwa kwa juhudi zako na Mheshimiwa Raila, sasa tuko na timu kubwa hapa Pwani. We are negotiating with Hassan Joho kwa sababu mimi ni yule wa kuuliza kama ni fire si fire na kama ni noma si noma. Sasa we are negotiating in the broad based spirit. Naweza mwachia Joho noma na mimi nibaki na fire. Mombasa hoye! Ni fire si fire, ni noma si noma. Mheshimiwa Rais, naomba unikubalie niseme mambo mawili. Ya kwanza, first of all, the contractor has done a good job. Let me ask the contractor to stand up. We clap for them. The contractor and your team. Let us clap for the CBRC and the whole team that has done this job. Makofi jamani kwa hawa contractors wetu. Thank you very much. God bless you. We appreciate you. Mheshimiwa Rais, mambo yangu ni mawili, yako yanakuanga matatu. Yangu ni mawili. Kwanza, nishukuru vile umetusaidia tukapata hii facility ambaye ni ya reli ya watu wetu wa Mombasa, SGR na kutembea within Mombasa. Mheshimiwa Rais, kama ulivyotuambia awali wakati ulikuwa unatutayarisha kukuja kuungana na wewe hapa, umetuambia ya kwamba ile kitu muhimu kwa wananchi kwa hii mambo yote ni vile gharama ya uchukuzi sasa kutoka hapa Mombasa City CBD kwenda taxi 1,000, matatu 400, lakini train ni shilingi 50. Ni fire si fire? Rais, ni fire si fire? Ni noma si noma jameni? Kitu ya mwisho Rais, ili nikualike, ni hiyo nimesema ya kwamba kama kuna jambo kupitia kwako na Mungu akikusaidia, umesaidia taifa la Kenya kuondoa siasa mbovu ya ukabila, utengano na kushuku baina ya watu wetu hapa. Watu wanajishuku ama wanashuku wengine kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini. Mheshimiwa Rais, umetusaidia tuwe na taifa moja. We are grateful for helping Kenya to be a united country under God, one nation, one people. And our ethnicities, our religions should not defeat the project of creating a united Kenya. Na hiyo ndio inafanya hawa wananchi waseme two term, ama namna gani? Muko kwa two term? Mombasa muko kwa two term? Ni two term? Wacha niitishe harambee moja, nikisema harambee mnasema two term. Harambee! Harambee! Kwa hayo mengi, wacha tusimame tumkaribishe rais moja. Tupige makofi moja, mbili, tatu, nne. Asante.
Asanteni sana, tafadhali tuketi.